Chakula cha ubongo na kusogezea faida za mti wa muosha fedha. Unaufahamu mti wa muosha fedha? Na kusogezea hapa mawili matatu. Mti wa muosha fedha kwa kabila la Wajita wanauita mitango. Muosha fedha kwa Wahaya wanauita omwetango. Watu wa pwani wanauita mvumbua. Wewe je, kwenu mnauitaje mti huu? Sasa nikwambie tu kwa ujumla, mti wa muosha fedha ni mojawapo kati ya miti ambayo kwa sasa inapotea katika jamii yetu. Lakini nikwambie yapo baadhi ya maeneo miti hii inauzwa. Nimepata kwenda maeneo kama kule mkoani Tabora, miti hii inapandwa na inauzwa. Iko miche mingi tu ya muosha fedha inauzwa huko mkoani Tabora. Sasa nakusogezea hapa faida chache tu za muosha fedha. Kama una biashara yako, ni vyema sana ukawa unaogea muosha fedha kabla hujaenda kwenye biashara yako. Chukua majani yake yale au mizizi yake, tia katika maji yako ya kuogea, kaoge. Nzuri mno, biashara zitaenda poa. Lakini wale wenye kazi fulani maofisini, vile vile tumia kabla hujaenda kazini, tumia mara kwa mara kuogea hii, utapata matokeo chanya kabisa. Kwani muosha fedha kazi yake kuu ni kuosha na kusafisha nyota. Vile vile kama unapata ndoto za ajabu ajabu, tumia kuoga muosha fedha kama huduma ya kwanza, kwani husaidia kufukuza pepo wachafu. Majani ya mti wa muosha fedha ukiyachoma ndani ya nyumba yako yanasaidia kufukuza vitu vibaya na kuleta baraka na heri. Lakini pia mbegu za mti wa muosha fedha ukioshea cheni za silver au kitu chochote kile cha silver, kitu hicho kitang'aa mno, na ndio maana Waswahili wakauita mti huu muosha fedha. Lakini pia mizizi ya mti wa muosha fedha kwa watu wenye roho mbaya na husda huitumia kutengeneza chuma ulete. Nimekupa mawili matatu kuhusu mti wa muosha fedha.